Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia na kutuwezesha kukutana tena katika kipindi chetu cha Akhlaq wa Tarbiya. Leo insha Allahu taala tutazungumzia kuhusu an-naumu, kulala. Kulala pia ina tabia yake, kwa sababu kulala ni nusu ya kufa. Je, tuangalie tuwaweza kulala vipi au namna gani tutulale namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atafurahia. Katika kulala, kwanza ni muhimu sana ni mtu alale mapema. Na kulala mapema ni kulala, wajua nikilala mapema nitaamka mapema, kwa sababu mtu yoyote akilala mapema alfajiri haizi kuchelewa kuswali, kwa sababu ikifika saa 11 itakuwa umeamka naturally, we mwenyewe tu utashtuka, lakini haipatikaniwi mpaka tulale mapema. Kwa hivyo adabu ya kwanza katika kulala ni tujifundishe kulala mapema. Ujipangilie kwa mimi kila siku time yangu ya kulala ni time gani. Ndio tutaona sana tukichelewa, tujaribuni basi saa 4 tushalala. Lakini yafurahisha pia, kuna wengine hawajui holidays wala difference between holidays na siku ambazo kwamba si holidays. Zote siku ni sawa sawa. Tuna watu walala saa 2 kamili, watoto washalala mapema, iwa skuli iko au skuli hakuna, ima ni madrasa au ni skuli, ima ni holidays au si holidays, watoto walala mapema. Kwa sababu ya nini? Tukizoea kulala mapema itakuwa hata siku za skuli pia ukiamshwa hukasiriki. Lakini tukilala kuchelewa ndo pale tukiamshana ni kizaazaa. Tuna mtu aamshwa mpaka ujeuke winga zote, uregee right wing, uregee left wing. Kwa sababu ya nini? Mao nisumbua bwana, mimi bado nasikia usingizi. Kwa nini nasikia usingizi? Kulala kuchelewa. Tuangalia mamuvi kuchelewa, ndio tutaona vipindi, tuangalia mpaka kuchelewa. Kuamka alfajiri tupata tabu, kuamka kwenda skuli madrasa tupata tabu. Wala atahaddathu, angalia tabia nyingine sasa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Wala atahaddathu, na wala sizungumzi, baada al-ishai. Baada al-ishai ni makruhu, haifai kuketi maskani kutia story, haifai watoka tuition na begi lako wa madrasa, wewe watia story kibarazani, kisha ambia mamako ninacheleweshwa madrasa, ninacheleweshwa tuition. Hakuna kutia story au kutia mazungumzo vibarazani baada al-ishai, illa isipokuwa fi khairin, katika maneno ya khairi. Kama vipi msikitini baada al-ishai mtu ameinuka kutoa darasa, waweza kuketi kumsikiliza jambo la kheri. Umpatana na ustadhi au mwenzako nje akueleza jambo la kheri. Jambo la kheri ni jambo ambalo kwamba lazungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu au lazungumzia mambo ya community school, lakini jambo la kheri hili haliwekwi kupitisha mipaka, kuzungumza watu wengine, jambo ambalo kwamba lamridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe mwenyewe jiangalie jambo ninalozungumza badalishai maskani huwa au nikitembea huwa lamfurahisha Mwenyezi Mungu, huwa ni kheri. Kwa hivyo nukta ya kwanza tushamaliza, tutaingia nukta ya pili. Idha aradtu nauma, nikitaka kulala, tuangalie mikakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea. Nikitaka kulala, ya kwanza, astaidhu billahi min jamii shururi, najilinda au nataka kulindwa kwa Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu anilinde min jamii, kutokamana na yote, ashururi, mambo yote Mungu anilinde nayo, mambo mabaya yote Mungu anilinde nayo. Kwa hivyo ukilala Tia nia kabisa kabla hujalala, ya Rabbi nilinde na mambo yote mabaya, ni shetani, ibilisi, wanyama wabaya. Maana kwenye vitanda pia kuna wanyama, usipokukuta pia kuna mashetani walala. Kwa hivyo adabu mpaka pia ukukute, kwa sababu kuweza kuwa kuna mdudu pale. Kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu akulinde kabla hujaenda kulala. Wa atashahadu, na tia shahada, bimaana nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hivyo ujalie ile shahada yako ndio the last word wakati wa kulala. Usitie story, wapiga shahada kisha tia story na mwenzako, hakuna kitu kama hicho. Angalia neno lako la mwisho liwe ni kumtaja Mwenyezi Mungu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Waweka kitwa chako ndo walala. Wa akthiru min ad-du'a, na nazidisha katika dua, usoma dua nyingi wakati wa kulala. Ndio utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha dua nyingi. Tunaambiwa kabla hujalala usome qul huwallahu mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Usome dua ya kulala. Dua ziko nyingi sana, utachagua mwenyewe mpaka upate usingizi. Anamu ala shiqqil, point ya tatu ni kuwa anamu, nalala ala shiqqil aymani, kwa upande wangu wa kulia. Wa ana, na mimi tahirun, ilhali niko tahara, ilhali nimetawadha. Kwa hivyo nikilala ni lazima ni make sure kwa nina udhu na nilale kwa upande wangu wa kulia. Je, kuna siri gani Mtume sallallahu alaihi wasallama ameweka ukilala ulale upande wako wa kulia? Ukilala, when you are sleeping, utegemee your right side, kwa sababu on your left side there is a heart, kuna moyo. Moyo unapiga damu katika mwili mzima. Kwa hivyo ukilala upande wa kushoto huwa ni tabu damu kupress, kupump kwenda mwili mzima, yapata tabu sana. Kwa hivyo ni mtu rahisi kupata ugonjwa wa moyo, kuparalyze ukilala upande wako wa, ama hata attack kwa upande wako wa kushoto. Lakini ukilala upande wa kulia damu ina flow vizuri, na pia wafata sunna ya Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa sahbihi wasallama. Na yote haya ni nachunga siha yangu, afya yangu wakati wa kulala. Utachunga vipi afya yako wakati wa kulala? Ukilala usilale huku angalia ma iPhone, ma iPad, kwa sababu zile zitakuaffect kichwa chako wakati wa kulala. Usiweke simu au iPad katika mto wako. Usiweke vibration katika simu unayotumia wakati wa kusoma au iPad yako ukawa umelala umeshika iPad yako namna hii. Hiyo yote ni uchu yatufanya tupate madhara ya kiafya. Kwa hivyo uangalie namna gani walala. Insha Allah Taala, mpaka hapa tumetaja sifa, namna na hali za kulala. Faida ya kulala na udhu, twajua kuwa ukilala na udhu malaika wa kuombea Mungu mpaka ukiamka. Suala liko hapa, mimi na wewe twalala na udhu? Mimi na wewe twaomba dua ya kulala? Ikiwa hatulali na udhu, hatulali na dua za kulala, basi tujue kuwa sisi tuko katika hatari ya kuwa twalala na shetani. Kwa hivyo suala liko hapa, mimi na wewe tuko tayari kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Kama tuko tayari, basi tufanye bidii tulale na udhu na pia tusome dua za kulala. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah tutaungana katika kipindi kitakachokufuata cha al-istiqadh, namna ya kuamka baada ya kulala. Shukran wa jazakumullahu khair.